Ijumaa imefika, weekend ndiyo inayoanza, lakini kwa wengine bana wanasema ni siku ya mapumziko kwa siku ya Jumamosi na Jumapili, alafu wiki inapoanza basi mambo mengine yanaendelea, lakini kwa wengine pia siku ya Ijumaa inakuwa ni sehemu yao ya kwenda sehemu fulani hivi zenye utulivu, kuweza kupata moja mbili, juisi nini na mambo mengine yanaweza kuendelea. Karibu ndani ya Zoom Sport, mtazamaji wa Gift Online TV, tukiweza kukujuza yale yote ya kimichezo hapa ndani ya Zoom Sport. Jina langu ni Tobias Kisima, niko na Eric Kman hapa tukiweza kudadavua vema kabisa ndani ya Zoom Sport, tukidadavua michezo vyema kabisa. Lakini kwa siku ya leo tutaweza kukujuza kuhusiana na sakata zima la Ally Kamwe kwa kile ambacho aliweza kukitamka kuhusiana na swala zima lile la kombe, lakini kuna maneno pale mengine pia aliweza kuyatamka moja kwa moja ambayo yalishtua umma, yalishtua jamii. Kufungiwa kwake kutakuwa vipi, tutaweza kukujuza hapa moja kwa moja. Lakini pia tutaweza kukujuza kuhusiana na kuruhusiwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ameweza kuruhusiwa kufanya mazoezi kwa tarehe ya kesho, nazungumzia tarehe ya 14. Kwa hiyo ameruhusiwa kuweza kwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale kuweza kufanya mazoezi kwa siku ya kesho. Tutaweza kukujuza hapo pia vema kuhusiana na taarifa hiyo. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili zile kwa mwanafamilia wa Gift Online TV pale pindi taarifa zetu tu pindi pale zinapojitokeza, zinapotoka tu, unakuwa ni wa kwanza kuweza kupata taarifa mpya pale zinapotoka. Eric Kman, habari za wakati huu?
Nzuri. Mambo ni mazuri eh?
Mambo ni mazuri.
Yeah.
Wanasema
Weekend imeanza, tumekutana tena hapa.
wanakuambia mambo ni bie jana sasa hivi.
Mambo ni
Bie.
sasa hivi mtaani ukipita huko mambo vipi, unasikia hatuchezi. Yaani unasikia hatuchezi. Kuendelea ambao tunaweza tukaona timu mbili zote hatuchezi, hatuchezi. Sasa sijui moja wote hawataki.
Wote hawataki sasa kwa sababu ikipita tu kwamba wale
Sasa sijui huyu ambaye anabaki sijui atacheza na nani.
watagoma tarehe ambayo itapangwa kama walivyosema wale. Si unajua wale wamesimama kwenye msimamo kwamba ikipita hiyo tu bari imeisha.
Ndo masuala yalivyo. Kwao ni changamoto ambayo imetokea. Ishu iko kwenye namna ya kulitatua ili tatizo.
Issue ipo kwenye kulitatua, labda huenda likatatulika. Kwa sababu Simba na yale
Inawezekana hakuna jambo linakujaga alafu linabaki.
Simba aliandika barua kwamba anaomba pia kamati ya uchunguzi iweze kutoa taarifa.
Hakuna jambo ambalo linakujaga linabaki. Kila tukio linakuja kwa sababu yake na linaondoka kwa sababu yake.
Sawa, moja kwa sababu yake, sawa.
Yeah.
Na endapo dabi ikiisha, ili sakata likiisha, watu kwenye michezo kidogo kutakuwa na utulivu. Sawa, tunaingia kwenye penyenye kwa siku ya leo ambayo inamhusu Ally Kamwe. Aliweza kuzungumza mambo ambayo kidogo yanakuwa juu zaidi ya kuhamasisha pengine kutokuweza kuchezeka kwa mchezo wa dabi, lakini pia aliweza kuzungumza kwenye sakata pia la CRDB pale kusema kwamba hawajalipwa hela zao.
Yeah.
Pengine ningependa kufahamu yeye kama msemaji, wasemaji wana haki ya kuzungumza kwenye klabu, pengine alipozungumza sakata lile la kutokuweza kupewa zawadi au fedha, nikizungumza hivyo, pengine ilikuwa ni ruksa kwake kuweza kuitamka.
Ya namna ambavyo tunalitazama ili sakata lilivyo na namna ambavyo situation ilivyo, tayari kwa hivi sasa kuna taharuki kubwa ambayo imetokea kwenye masuala ya kimichezo, hususan kwenye soka la Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hii taharuki kubwa namna ambavyo imetokea kwa hivi sasa kwa asilimia kubwa inatokana na mvutano wa pande zote mbili. Lakini taharuki kubwa ambayo imeweza kutokea ni kauli za Ally Kamwe, afisa habari wa Young Africans, namna ambavyo alivyozungumza zile kauli kwa asilimia kubwa kwamba amezungumza pia kimakosa. Amezungumza kimakosa.
Kimakosa.
Yeye kama kiongozi wa timu, manake ni afisa habari wa klabu ya Young Africans. Yeye akisema timu imesema, ni kwa maana kwamba ni kiongozi wa Young Africans. Sasa kauli ambazo alizungumza za kuzua taharuki, maana kwamba kwa asilimia kubwa tukienda kisheria kwenye masuala ya soka, Ally Kamwe anapaswa kufungiwa aidha maisha kwenye soka miaka miwili, nategemeana na namna ambavyo kamati itakavyoona kosa lake lilivyoko na mashiko.
Ndio.
Lakini ni kweli taharuki ameweza kuzua kubwa. Kwanza kabisa hapa tunamtazama mdhamini ambaye Yuko kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
Shirikisho.
Yes, tunamtazama CRDB, si ndio?
Ndio.
Namna ambavyo ile taharuki ambayo imetokea, kauli aliyozungumza kwamba mpaka hii leo tunadai pesa zetu za ubingwa.
Ndio.
Sisi Yanga hatutashiriki fainali ya kombe la CRDB mpaka tulipwe pesa zetu.
Pesa.
Tunaidai TFF pamoja na CRDB.
Ndio.
Hilo tayari ni kosa. Tayari umechafua brandi ya CRDB, si ndio?
Ndio. Yes, kweli.
Maana kwamba namna ambavyo CRDB watu wanavyoiamini, na tayari tunaona kwa namna ambavyo alivyozungumza tayari ni kosa, na namna ambavyo kwa upande wa CRDB walivyoingia udhamini na wamefanya mambo yao kwa weledi, na tayari pesa wameitoa wakaipeleka TFF, si ndio?
Ndio.
Na uzuri CRDB walitoka front na kusema kwamba walishatoa pesa.
Walishatoa.
TFF baada ya dakika ya masaa takriban mawili wakathibitisha kwamba tayari tulishapewa pesa zetu na pesa na CRDB, pesa ziko TFF, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa nini Young Africans hakupewa? Ni kutokana na madeni ambayo wanadaiana wenyewe.
Lakini Yanga si walitoa pia barua.
TFF wanaidai Yanga, Young Africans wanaidai TFF.
Walitoa tena Yanga barua akisema kwamba wao ndo wanaidai TFF.
Yes.
Pengine labda ni mbinu ambayo hatuielewi au ni mchezo ambao hatuelewi.
Ukitizama ile picha namna ambavyo linavyoenda, linahitaji utulivu, linahitaji pia uchunguzi, linahitaji pia wapiga mahesabu wakae, lakini pia linahitaji watu wa TRA, nikiwa namaanisha wanapaswa kufika pale.
Ndio.
Umeshaelewa, na namna ya kuhakikisha kwamba mamlaka zinatolea macho katika hili jambo, pengine kuna ubadhilifu fulani ambao unaendelea. Lakini hivi vilabu vyetu vya Simba na Yanga tunavijua namna ambavyo vilivyo kwa asilimia kubwa, kutoa pesa cash labda ni milioni 200, milioni 100, kwa asilimia kubwa vilabu vyetu ni changamoto.
Ndio. Ndio. Ni changamoto, ndio.
Ndio maana utakuja kuona kwamba hata ikiwa mdhamini hayupo kwenye hizi timu zinapitia wakati mgumu, wakiwa wadhamini wao wakiwa hawapo, yani tuseme labda GSM, hapa tunamzungumzia Mo Dewji akiwa hayupo kwenye hizi timu, au akiwa hawapo kwenye hizi timu, nguvu ya hizi timu
Mgumu. Nakuwa hamna kutokana na
zinakuwa hamna. Sasa, yes. Sasa kitu ambacho kinatokea, inasemekana kwa upande wa TFF namna ambavyo walizungumza, walisema kwamba Young Africans walioandikia barua kwamba madeni ambayo wanaodaiwa ikatwe kwenye zawadi ambazo wanazokuwa wanazipata, maana kwamba pesa. Young Africans wakaja wakathibitisha kwamba wana miaka mitatu ambayo wamechukua ubingwa wa kombe la FA, maana kwamba atakavyoitwa kwenye kamati ya maadili, kumbuka bado ana makosa kwenye kamati ya maadili ambapo yuko kwenye kizuizi cha kwamba asipaswi kufanya kosa lolote lile, na haijachukua hata muda mrefu tayari kashafanya kosa.
Ndio. Ndio.
Maana kwamba hapa kwa asilimia kubwa Ally Kamwe anapaswa kufungiwa.
Pengine hajaitwa au hatujasikia tetesi zozote kutoka kwa TFF, kamati ya maadili.
Yeah.
Pengine labda ni wanafukia ili swala kwanza la dabi liweze kuisha alafu ndo liibuke la kwake
Muda wote anaweza akaitwa. Yaani hii haijalishi, unaweza ukawa umefanya kosa, kamati wakakuangalia wakakuacha kwa muda, unaweza ukakata miezi miwili mitatu, lakini lazima atakuja kuitwa kwenye kamati ya maadili.
ya maadili. Endapo akitokea sasa akapewa adhabu, pengine hakutakuwa na mtafaruko kati ya Yanga pamoja na kamati ya TFF, kwa sababu
Hiyo haihusiani na Yanga.
tunaona sasa hivi kuna mvutano kati ya bodi ya ligi pamoja na Yanga.
Yeah. Hiyo haitahusiana na Yanga. Hiyo itamuhusu Ally Kamwe peke yake.
Pengine labda huenda alichozungumza kilikuwa ni sawa, kwa sababu tunavyojua kwenye timu labda kiongozi ambaye atahamasisha mchezo usichezwe atafungiwa pengine mwaka mmoja.
Yeah.
Tunaifahamu hiyo, ambapo ni Hersi pengine ndo anaweza akafungiwa kwa sababu ilikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao ni wakubwa wa Yanga. Pengine kwa upande wa Ally Kamwe
Hersi hawezi fungiwa.
wanasema pengine anaweza akafungiwa kiongozi ambaye aliweza kuishawishi kutokana na kanuni za TFF.
Kiongozi ambaye amehusika kushawishi, lakini na njia gani ambazo ametumika kuonekana kushawishi, Ndio maana utawaona anaweza akawepo, lakini je, viashiria vipi ambavyo vitamuonyesha kwamba amehusika kushawishi?
Kushawishi, lakini Pengine hata yeye yumo kwenye mkumbo.
Ndio maana utamuona Arafati, utamuona engineer Hersi Said wamekaa kimya katika hili sakata, wanawaachia wazee wenyewe wazungumze. Ni kwa nini hawatoki front kuja kuzungumza chochote? Maana kwamba wanajua kabisa kikanuni kwamba wao wakizungumza basi moja kwa moja watajikuta wameingia mtegoni na watafungiwa. Ndio maana wao wamekaa kimya.
Kwa hiyo afisa habari yuko tayari kuharibu kibarua.
Afisa habari kazi yake ni kuzungumza. Huyu ni kama ametolewa kafara katika hili.
Yuko tayari kuachana na kibarua kwa ajili ya Yanga.
Sasa kuna kitu kipo nyuma yake kitakuwa kinampa jeuri. Aidha kuna kitita cha fedha amepewa kwa ajili ya kujitoa mwanga kwa ajili ya timu, ama aidha kazungumza kwa jazba akajikuta ametoka front kazungumza kitu ambacho kitenda kumgharimu kwenye maisha yake ya uafisa habari ndani ya klabu ya Young Africans, na kufungiwa pale kwa maafisa habari so story.
Huenda yes, kuna kitu gani?
Kwa sababu ni jambo ambalo pia tumeshalizoea mara kwa mara.
Tumelizoea ikiwemo Manara,
Jerry Muro tulimuona, Haji Sunday Manara tuliona.
wakina Shafii.
Yes, tuliwaona wengi tu, kwa maana kwamba ni vitu ambavyo vya kawaida. Alichokifanya Ally Kamwe, kauli zake tu zinatosha kabisa kuonyesha kwamba ni mtu ambaye ana deserve kufungiwa kutokana na namna ambavyo kauli zake amezungumza. Kwanza kabisa, neno la msisitizo, sisi Yanga hatutacheza mechi nyingine yoyote ile ya dabi mpaka tutacheza endapo watajiuzulu fulani na fulani, na na wasipofanya hivyo hatutacheza mechi ya tarehe 18, hatutacheza mechi ya tarehe 22, lakini pia hatutaishia hapo, hatutacheza pia, hatutashiriki ligi msimu ujao.
Ndio. Sasa
Hizi ni kauli ambazo tayari ni makosa kwa mtu ambaye anakuja kuzungumza, lakini pia akahamia katika engo nyingine ya kwamba wanaidai mamlaka TFF, lakini pia wanaidai CRDB, wote hao wafikirie watoe pesa.
yeye lakini tuseme kwamba aliweza kutoa vipaumbele ambavyo kikosi wanakihitaji. Ndio aliweza kusema hatuchezi kwa sababu wanahitaji kitu fulani kifanyike. Kikifanyika wakicheza kuna yeye anapaswa kuadhibiwa.
Kwa kauli alizozungumza ni makosa.
Kwa sababu gani ni makosa?
Yani unashinikiza migomo kwenye timu, maana kwamba wewe unashawishi timu isiende kucheza uwanjani, tayari ni makosa vitu kama, maana kwamba taasisi kwa taasisi zinawasiliana kupitia barua. Maana kwamba mgomo wa Young Africans wote unapaswa kuandikwa kupitia barua, taasisi kwa taasisi zinawasiliana, wanawasilisha barua, barua hiyo inajibiwa, lakini si kutoka fronti na kuzungumza katika staili ile.
Kwa hiyo
Wakina engineer anatamani katika hili sakata linavyoendelea asimame na mnaye azungumze kama rais wa klabu, msimamo wa klabu unasemaje? Sisi kama Yanga tunafanyaje kwa hivi sasa?
Ndio.
Njia zipi ambazo tunapaswa kuzitumia? Yani anatamani kuzungumza, lakini kanuni zinambana.
Kanuni zinambana, pengine labda tumalizie
Kwa hiyo Ally Kamwe katika hili sintashangaa Ally Kamwe akifungiwa katika swala zima la kujihusisha na masuala ya michezo. Kwa hiyo ni taarifa ambayo mimi naisubiria kuona siku ambayo inatokea. Kwa hiyo sintashangaa katika haya makosa ambayo ameyafanya.
pengine la kumalizia.
La kumalizia ni kwamba maafisa habari hawa wanapaswa kuwa makini sana na kauli zao wakati wanazungumza.
Ndio.
Hususani kwa upande wa Ally Kamwe tayari ameshajiweka kwenye wakati mgumu. Pengine anajua yeye mwenyewe kwa nini ameamua kujitoa mwanga kwa staili ile.
Ndio.
Aidha kuna kitu ambacho tayari kimemnufaisha akaamua kujitoa mwanga katika staili ile, lakini hii staili ambayo ameitumia ni staili ambayo sio nzuri katika masuala ya kimichezo.
Sio nzuri katika masuala ya kimichezo. Masaa mawili yaliyopita Simba aliweza kutoa barua akizungumzia kuhusiana na Wizara ya Habari, Utamaduni na Sanaa na Michezo kwamba wameruhusu mchezo wao kuweza kufanyika. Moja kwa moja nipate kusoma barua hiyo na nukuu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, sanduku la posta hapo hivyo. Taarifa ya mazoezi rasmi ya timu tarehe 14 Juni 2025. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Wizara imepokea barua yako yenye kumbukumbu namba SSC mkwaju BU SM mkwaju tarehe 9 mwezi wa 6 2025 ya tarehe 9 Juni 2025 kuhusu taarifa ya mazoezi rasmi ya timu ya Simba Sport Club tarehe 14 Juni 2025. Kwa muktadha huo, tunawafahamisha kwamba uwanja upo tayari kwa mchezo huo na wizara haina kipingamizi na timu kufanya mazoezi ya mwisho kabla ya mechi kwa mujibu wa kanuni. Aidha, wizara inapenda kusisitiza kwamba itaendelea kutoa ushirikiano kwa viongozi wa vilabu vyote nchini wanaomba kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa na vingine vyote vilivyopo chini ya wizara bila kukwamisha kwa namna yoyote matumizi ya viwanja hivyo. Aidha, mnakumbusha kukamilisha taratibu zote za maandalizi ya mechi ikiwemo kushiriki pre-match meeting ambayo huratibiwa na wasimamizi wa ligi kwa mujibu wa taratibu za ligi. Nashukuru kwa ushirikiano wako. Boniface Tamba, katibu mkuu. Mwisho kunukuu moja kwa moja. Habari hii, barua hii imejieleza. Hapa tunaona kama uchokonozi ulianza kwa Simba kwenda juu. Nataka kunithibitishia hilo kwamba Simba aliweza kuomba kuandika barua kwenda juu kuhusiana na mchezo kuchezwa.
Mpaka Simba wakaandika ile barua kwa siku ya jana. Ile barua haijaandikwa kimakosa.
Sawa, haijaandikwa kimakosa.
Yaani kuna tayari kuna namna ambavyo wameshajua picha ambalo linataka kutokea siku ya tarehe 15. Maana kwamba kwa nini nazungumza namna hii?
Ehe.
Kuna vikao ambavyo bado vinaendelea kuhusiana na dabi ambayo imepangwa kupigwa tarehe 15, si ndio?
Ndio.
Namna ambavyo Simba wanazungumza hivi na namna ambavyo hiyo taarifa yao ilivyo ni kwamba wanapata taarifa bodi ya ligi TFF ni Simba na Yanga. Maana kwamba katika hivi vikao vinakalika kule kule kuna watu wa Simba, kule kule kuna watu wa Yanga. Maana kwamba hata kama wanakaa Yanga na TFF, Yanga na bodi ya ligi, maana kwamba Simba kuna taarifa anazipata kwa kile ambacho kinachoendelea katika yale mazungumzo. Na namna ambavyo penyenye penyenye zangu zilivyo ni kwamba kuna watu wameamua kujitoa kafara katika hili, yani kuanza kujiuzuru kama kuwatii Yanga kile ambacho wanachokihitaji, lakini pia katika kuhitaji kuahirisha huu mchezo.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi kigugumizi kipo ni kwamba tukishafanya hivi, je, huu upande wa pili inakuwaje? Hapa ndo vikao vimekuwa vingi sana, namna gani ya kulimaliza ili sakata namna ambavyo lilivyo, kwa maana kwamba Simba wakatoa taarifa ile, yani hicho ambacho mnataka kukifanya ni kama wametoa hicho ambacho mnataka kukifanya, basi na sisi tutakuwa tuko hivi, hatuko tayari na hicho ambacho mnataka kukifanya.
Ndio.
Kwa maana kwamba ile ni kama kuwatisha watu wawe na msimamo katika kile ambacho walichokuwa wamekipanga. Sasa ukiangalia namna ambavyo pia hii barua ambayo umeisoma hapo kwa upande wa Simba kuruhusiwa kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo husika, na namna mpaka wakaiposti namna hiyo.
Ndio.
Lini ulishaona kuna timu inaposti nani?
Nilitaka nikuulize hicho kitu kwamba kwa nini siku zote haijai kutokea, kwa nini hii imetokea?
Haijai kutokea hivyo.
Na endapo tarehe ilipangwa ndio, lakini tarehe ilivyopangwa ni kama tarehe 8 jinsi ilivyopangwa.
Yeah.
Tarehe 8 jinsi ilivyopangwa ni sawa sana tarehe 15 ilivyopangwa, si ndio hivyo? Kwa hiyo Simba walikuwa wana ulazima wa kuweza kuandika barua tofauti na michezo ambayo iliyopo, kuandika barua kwenda juu. Hapo nilitaka pia nikuulize hicho.
Kwa ndo kitu kama hicho nakakwambia sasa, kwa namna ambavyo Simba wanavyofanya haya mambo, yani hawafanyi kwa bahati mbaya, yani wanafanya wakijua kabisa kwa kile ambacho kinaendelea kwamba kuna jambo linataka kubadilika hapa.
Ndio.
Sasa ili isije ikawa anguko letu, maanake mpaka hivi sasa Young Africans anakaribia kutaka kujitoa kwenye ili huu mtego wa tarehe 15.
Ndio.
Maana kwamba Young Africans akitoka kwenye huu mtego wa tarehe 15 akijinasua pap, unakuja ni mtego wa Simba.
Maana kwamba Simba kama barua wameandika kwamba hawata shiriki mchezo wa dabi tofauti na tarehe 15, hawatatambua mechi nyingine yote. Maana kwamba picha inakuja kwamba endapo bodi ya ligi wakiuahirisha huu mchezo, wakiahirisha huu mchezo, maana kwamba Yanga anakuwa sehemu salama, anapumua sasa, sakata linaanzia Simba, hawatakuwa tayari kucheza tarehe nyingine.
Ndio. Simba kwa tena nyingine tarehe nyingine tena.
Sasa hiyo tarehe nyingine ambayo itakayopangwa inaweza ikawa ni Simba anaenda kutolewa kafara katika hilo, na namna ambavyo wanavyoandika hizo tayari ni vitisho, washaona indicator inaanza kuwaka kwao kwamba hawatakuwa na mwisho mwema. Kwa sababu gani nazungumza namna hii? Mechi mpaka ikaahirishwa, sababu ilikuwa ni Simba. Umeshanielewa? Ya tarehe 8 ile sababu ilikuwa ni Simba.
Ndio. Ni Simba yao.
Tunakuja tarehe 15 mechi itakuja kuahirishwa kutokana na makosa ya tarehe 8, si ndio? Mechi ikiahirishwa kutokana na makosa ya tarehe 8, si ndio?
Tarehe 8.
Simba yuko tayari kucheza tarehe 15, maana kwamba hii tarehe 15 ikiahirishwa hatakubali kucheza huko mbeleni. Sasa utuo unakuja pale pale, yule aliyesababisha mechi ya kwanza isichezwe, huyu hapa ndo tutaenda kumhukumu hapa, maana kwamba Simba atajikuta anaangukia kwenye adhabu, maana kwamba asipotokea uwanjani Yanga atapewa pointi 3 pamoja na Simba atapokuwa pointi 15.
Ndio. Ndio.
Maana kwamba tayari Simba atakuwa kanuni itaenda kuanzia kwake, ndio maana anaanza mapema, ameshaona hii indicator hii inakuja kwangu, sasa nafanyaje kuikataa? Yabidi nianze. Ndio maana uthibitisho kama huo, taarifa jana, leo unaona wamepokea barua kutoka kwenye Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Tangu lini kwenye ardhi ya Tanzania uliona mechi yoyote imechezwa ukaona watu wanaposti namna hiyo?
Ndio.
Maana tayari kashajua kinachoendelea ni nini.
Ashaanza kuwa na wasiwasi.
Ya, kwa hiyo lazima uwe makini kabla tukio halijatokea. Ndicho ambacho anachokifanya Simba.
Sawa, pengine tuanze kuzungumzia endapo Yanga wasipotokea kipi kitawakuta kwa uchache.
Young Africans wasipotokea tarehe 15 na bodi ya ligi kuu Tanzania bara wasipoahirisha, taratibu zote za mchezo zikafuatwa.
Yeah.
Lakini tatizo linakuja ni kwamba
Tatizo ni nini?
mwenyeji wa mchezo ni Young Africans.
Ndio.
Mpaka hivi sasa hawaja pointi uwanjani upi?
Kwa hiyo unaweza kushangaa yuko huru kule.
Bodi na TFF na wenyewe hawajazungumza chochote kuhusu uwanja mpaka hivi sasa. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 13.
Ndio.
Imebaki siku kuelekea kwenye mchezo.
Moja tu tuseme.
Hawajazungumza chochote kile. Vipi kuhusu masuala ya mashabiki? Ndio wanazungumza kuhusiana na viingilio vilivyopita, lakini bado kuna watu walipaswa pia kuendelea kukata tiketi. Vipi kuhusiana na swala zima la meeting ya kabla ya mchezo? Maana kwamba bodi lazima wakutane na timu wenyeji na timu ngeni ambao ni Simba pamoja na Young Africans. Vipi kuhusiana na meeting? Je, hapa katikati watakutana leo? Make leo tarehe 13, maana kwamba meeting ilipaswa kuwa leo. Tarehe 14 ambayo ni kesho ilipaswa kuwa press. Vipi leo kutakuwa na meeting yoyote kati ya watu watatu? Lakini pia kesho kutakuwa na nani yoyote na press yoyote? Je, Simba unapelekaje timu uwanjani pasipo kuanzia kwenye maandalizi ya mchezo, meeting, press, ndipo upeleke timu uwanjani? Maana kwamba hilo nalo pia lileweza likaja likaleta kauzibe hapa na ukashangaa ndo mechi inaahirishwa tarehe 15 ikawa ni tatizo kwa upande wa Simba. Kama endapo taratibu watatumia bodi ya ligi na TFF kufuata hizi taratibu ambazo nimezizungumza hapa katikati, Young Africans akaonyesha kutokushiriki kwa chochote kile. Tarehe yenyewe 15 akaonyesha kutokushiriki kwa vyovyote vile. Bodi nao akaendelea kusimamia taratibu zote, waamuzi uwanjani, kamishna yupo uwanjani, kamishna wa mchezo, wakasubiri zile dakika ambazo zinapaswa kusubiriwa, then mwamuzi akapuliza kipenga, Simba ana deserve kupata pointi 3.
Ndio. Sawa, mashabiki tuseme tu ya kwamba hakutakuwa na wingi wa mashabiki.
Kutokana na hii hali inavyoendelea.
Kwa jinsi hali ilivyo. Mtu aweze katoka Arusha huko akaenda Dar es Salaam.
Yes, ni kweli. Hakuna shabiki wa mkoani atakayethubutu kunyanyua mguu wake na kwenda kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa hii situation ambayo inaendelea kwa hivi sasa.
Hata kama ni kindakindaki.
Maanake we mwenyewe unaona kabisa hapa natwanga maji kwenye kinu, hapa naenda kutumia pesa yangu bure kabisa. Kwa ndo hivyo, kwa kikubwa zaidi hii ni picha ambayo haijulikani mwisho wake unaishaje. Ulishai kuitazama movie alafu unaitazama hujui mwisho wake inaendaje kuisha. Sasa kuna movie ambayo ukitazama unaona hao wameanza hapa, mwishoni ni pale, hususan katika hizi movie zetu nyingi za kibongo bongo.
Pale.
Lakini kwa wenzetu kuna movie ukitazama kabisa unashindwa kuelewa kwamba hili picha linaenda kuishaje. Sasa ndio hii situation ambayo inaendelea kwa hivi sasa. Ukiwa mshabiki tu unaweza ukaona simple, rahisi tu, lakini Simba na Yanga ni timu kubwa kwenye hii ardhi ya Tanzania, haiwezi ikaisha kiwepesi wepesi tu, ila ingekuwa ni Simba na Mungo na Mungo Yanga, siku nyingi kesi imeshaisha hii.
Ndio. Kubwa sana, yeah. Chapu tu. Shaisha. Sawa, tumalizie tu takukwambia kwamba za ndani wanasema kwamba mchezo lazima utapigwa na ni ndani ya siku 10. Huenda hata ukasikia Jumanne Simba na Yanga alicheza. Za ndani hizo.
Yani inachezwa ndani ya siku hii tofauti na tarehe 15.
Yani ndani ya siku unaona, tofauti na tarehe 15 isipochezwa, ndani ya siku 10 kuna hatihati wanasema watakipiga.
Lazima kipigwe. Sasa nikuibie sasa mimi nikuibie siri
Za ndani ndani hizo unazosikia za ndani. Yeah.
ili sakata namna linavyokwenda, tarehe 15 mechi isipochezwa, anza season nyingine mpya. Tutaanza kuona season nyingine mpya ya Simba. Hii Simba si wanasema Yanga walete timu, sisi tupo tayari. Hii baada ya tarehe 15 ikifika tarehe 16, tarehe itakayopangwa huko mbeleni, Simba ndo utasikia, Yanga utawasikia kwamba leteni timu, sisi tuko tayari. Simba waje muda wote, sisi tuko tayari. Simba kauli yao hii ya neno la Young Africans wanalotumia kwa hivi sasa, hatuchezi, litahamia Simba, utasikia hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Sawa, tucheze bwana. Muda nao umetutupa mkono.
Kwa hiyo inaenda kuwa vice versa kama itakuwa kama ulivyozungumza.
Muda nao umetutupa mkono. Sawa, nikushukuru sana Eric Kema.
Bana, shukrani sana.
Na mtazamaji, tumepewa nguvu kabisa na maji ya uzima ya kuweza kuendesha kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka tunafikia tamati. Kumbuka maji ya uzima yanapatikana ndani ya huduma tu ya Mlima Moria Ministry. Ili uweze kufika katika huduma ya Mlima Moria Ministry, kama unatokea Moshi mjini, pana gari inayoenda Boma au maili 6 wa Arusha, basi utamwambia kushushie kituo cha mashine, na moja kwa moja ukirudi nyuma kidogo utaona bango kubwa la huduma za Mlima Moria Ministry. Ukiteremka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Lakini kama unatoka Arusha, umetoka Bomo, umetoka Sanya na maeneo mengine ya upande huo wa Arusha, basi wewe utashukia kituo cha mashine, utavuka barabara, utasogea mbele kidogo utaona bango la Mlima Moria Ministry, utashuka na barabara hiyo moja kwa moja, basi utaona kanisa, utakuwa umefika pia katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Siku za ibada ni siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa ni kuanzia majira saa 8 mpaka majira ya saa 11 za jioni. Lakini siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 6 mpaka majira ya saa 10:30 za jioni. Karibu katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Wako wengi ambao wamefunguliwa, wako wengi ambao wamepokea uponyaji kupitia huduma ya Mlima Moria chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili 6. Nikushukuru sana wewe ambaye tulikuwa sambamba wote kupitia Zoom Sport, tumeweza kujadili yale ya kimichezo. Cha msingi subscribe, like, share na kucomment ili uweze kupata taarifa mpya pale pindi zinapojitokeza. Kumbuka ulikuwa nami Tobias Kisima, lakini kwa naye Eric Keman. Nikutakie wakati mwema, bye bye.